Thogori umenena yote, tumefurahia. Karibu tena.
Asante Your Excellency, wacha MCA wainue mkono. MCA wetu mahali mko, kila mtu ainue mkono. Nilikuwa tunasema hiyo Excellency, ndio ujue ya kwamba tumeamua vile umesema, kazi tunafanya pamoja. Kiambu, Your Excellency, hakuna fitina, hatuna vita upande wa kwetu. Tutawaomba viongozi wengine, kubalini tushirikiane, watu wa Kiambu wafaidike. Ama namna gani jameni? Asanteni sana na mbarikiwe.
Kago hapo.
And all the time ndarũgama njuge o kaũndũ kamwe tu andũ aitũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Uplands yambĩrĩirio nĩ His Excellency the President and Deputy President, ulianzisha na umekuja kukamilisha. Asante sana Your Excellency. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithũngũri kwa kujitolea kukuja. Asante sana.
Wengine wengi niko na uungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu, na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya. Mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye, ama namna gani Kiambu? Si mnasema tufanye kazi? Na mimi nashukuru mumenipatia huyu Kabogo. Huyu Kabogo sasa ananisaidia kazi ya waziri, kunisaidia kusukuma kazi ya waziri, na yeye anafanya kazi ya ICT, si ndio? Na wale wengine wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mi naona kuna mvua inakuja na viongozi ni wengi. Huyu Kabogo anatosha ama hatoshi jameni? Very good. Kabla sijaita viongozi wale wengine, wacha nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Githũngũri oi, andũ aitũ mũrĩega, mũrĩaga rĩngĩ biũ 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 biũ, nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũcera gũkũ gwitũ. Njonia ina guoko marĩa makenete nĩ ũndũ wa William Ruto gũcera gũkũ gwitũ. Mheshimiwa Rais, yangu ni kukushukuru kwa sababu ya kutembea hapa Kiambu leo. Mheshimiwa Rais, hao watu wetu ya Kiambu na watu ya Central, kwa sababu umekuwa Central tangu Jumatatu jioni mpaka leo. Leo ni Jumamosi. Hawa watu ya hii area wanapenda sana mambo ya maendeleo yao na wamekataa mambo ya siasa kutangulia mambo ya maendeleo. Neguo kana teguo? Wira wa mundu warie, wira wa mundu neguo kana teguo? Na mwenye alitufunza hiyo mambo ya kazi na bidii ni mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye ametoka hapa, alitoka hapa Kiambu. Vile vile Mwai Kibaki alikuwa ametoka hapa akaendelea na hiyo maneno. Pia Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka hapa, na hao wote ni walimu wetu, wametufunza ya kwamba ukiwa kiongozi weka wananchi mbele ya mambo yako binafsi. Neguo kana teguo? Pia wametufundisha ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Ndio umesikia rais amekuja hapa, maneno ya soko, stima, barabara, maji na mahali yao mengine. Na mimi nataka niseme hii nikimalizia.
Mimi sasa ndiye msaidizi mkuu wa Mheshimiwa William Ruto. Kazi yangu ni kufuatilia ile maagizo rais amepeana ya wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba imetekelezwa haraka, ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo. Si namna hiyo? Mumefurahia ziara ya rais hapa? Wacha nione kwa mkono wale wamefurahia. Asante. Thank you very much. God bless you.
Wacha nianze na Wamatangi atusalimie, alafu niite hawa wengine tumalizie hapo.
Kaide mwire andu a Githũngũri, kaide mwire andu aitũ, akorwo kũrĩ andũ ogĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ inyuĩ mwĩhũrĩre irũhi. Mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩ ndĩri na nĩwe wĩ mbucĩrĩ, tũmũikare haraihu. Githĩ tiongerere mbia cia vijana mahũre biacara, ongerere cia atumia mahũre biacara, tũthondekerwo bara ciothe, ĩ kana tiguo? Haha nĩho tũrĩ na tũkũnyita. Ta rĩu niĩ nĩwaigua nĩ ndĩraheirwo kawĩra ona gũtuĩka ndigĩkoragwo ha. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega, mũhũrĩre irũhĩ. Asanti, Ngai amwĩke wega andũ aitũ, na tũnyite oha, tũnyite oha. Ũcio nĩwe wĩna kĩondo meni, na nĩ ũramenya ũrĩa niĩ nyendete kĩondo. Haha nĩho kĩondo kĩrĩ. Asante sana.
Jambo.
Tuletee vitu ya hapa ya Kiambu. Tulikanile kaundu kanini, tusikizane mambo kidogo sana. Sisi kama wana Kiambu na rais, mimi nasemea hapa mbele yako, sisi tumesema na governor ndiye alianzilisha kutoka mwaka wa 2025 mpaka 2027 hatuna mambo ya siasa, tunataka mambo ya maendeleo. Kana toigire atia? Na tulisema yule mtu anataka siasa apeleke nyumbani kwao. Kana tugo toigire. Tumesema hapa hii Kiambu tunataka maendeleo peke yake. Nitwanyita nado itu. Sasa hapa rais, hiyo soko yenye umejenga iko na wamama zaidi ya wamama 1600. Wamama wenye wamepata nafasi sasa watakuwa wamama 800. Wale wengine 800 bado wanagojea. Ile tutakuomba ni kwamba hiyo soko phase 2 tuikimbize. Ya pili, Your Excellency, hii Githunguri yetu, hata kama tumepata yu contractor amekuja amefikisha barabara hapa, tutakuomba ukiingia kwa hii Githunguri ndani, kwa hii mitaa yote, ukipita ni matope katikati ya hii maduka. Huyu contractor mwambie kwa vile ni wa national government atuwekee lami huku ndani ya hii town yetu ya Githunguri. Ama namna gani jamani? Akituwekea lami ndani ya hii Githunguri yetu, sisi tutakuwa tuko sawa sawa. Your Excellency, niseme kwa vile umesema mtu mwenye hafanyi kazi ataenda nyumbani mwaka wa 2027. Ama namna gani? Wacha mimi niwaulize wana Githunguri, kwa vile Matangi anafanya kazi ama hafanyi kazi? Wenye wanasema Matangi anafanya kazi ni wa mkono. Rais aone tunafanya kazi kwa hii kaunti yetu. Your Excellency, sisi hatuna mpango wa kwenda nyumbani 2027. Sisi tuna mpango wa kuhudumia hawa watu, na niliwaambia wana Kiambu, ikifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Kana toigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Niguo toigire.
Tulisema sasa kazi hapa, mtu akuje na report form tuone ile kazi anafanya. Kana tuko toigire. Ya mwisho jameni, niwaambie hii kaunti yetu ya Kiambu tumesema ya kwamba sisi kama serikali ya tatu inaongozwa na Wamatangi tunaweka mfano. Your Excellency, for the record, hapa hiyo hospitali tumeshukuru. Nikufahamishe Your Excellency ya kwamba hii kaunti tuko na hospitali nyingine 6 kama hii. Ilikuwa imeanzilishwa mwaka wa 2015 na ikawachwa kama imelipwa 200 million. Saa hizi mimi nimekamilisha hizo hospitali zote 6 kutoka kule Rukuma. Nimekamilisha hospitali kama hii kule Karori. Nimejenga hospitali mpya kama hii na nimemaliza kule Gachororo Juja. Nimemaliza hospitali niko 98% kule mahali kunaitwa Garariga ile ya Bibirioni. Your Excellency, hospitali zetu za level 3 Wamatangi saa hizi nimejenga hospitali ya level 3 26 na hawa wanajua na ikaisha. Your Excellency, nikipatiwa kazi na hawa walinipatia kazi kaunti ya Kiambu tuko na mashule 524. Wakati nimechukua hii kazi, Your Excellency, hakuna hata shule moja ilikuwa imejengwa shule ya ECD. Mimi ninajenga ECDE complete.
Karibu sana Githunguri, umenena yote. Tumefurahia, karibu tena.
Asante Your Excellency, wacha MCA wainue mkono. MCA wetu mahali mko, kila mtu ainue mkono. Nilikuwa tu nasema hiyo Excellency ndio ujue ya kwamba tumeamua vile umesema, kazi tunafanya pamoja. Kiambu, Your Excellency, hakuna fitina, hatuna vita upande wa kwetu. Tutawaomba viongozi wengine, kubalini tushirikiane, watu wa Kiambu wafaidike. Ama namna gani jameni? Asanteni sana na mbarikiwe.
Kako hapo.
And all the time ndarũgama njuge o kaũndũ kamwe tu andũ aitũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Uplands yambĩrĩirio nĩ His Excellency the President and Deputy President, ulianzisha na umekuja kukamilisha. Asante sana Your Excellency. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TFET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri kwa kujitolea kukuja. Asante sana.
Wengine wengi niko na